Basi tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumsaidia asubuhi ya leo, kulingana na ujumbe ambazo nimepokea hapa. Ni huyu shabiki ambaye kidogo tu inaonekana SMS yake ni ndefu hapa. Anasema jambo patanisho, mimi naitwa Eric Bayo. Anasema ningeomba mnipatanishe na my fiancé anaitwa Lizzy Chemutai na ni wadogo. Eric ana miaka 22, Lizzy ana miaka 19. We tayari anataka kumwoa akiwa na miaka 19. Tumekuwa kwa uhusiano kwa miaka 2, kwa hivi sasa ndiyo ako mjamzito na mtoto wangu 3 months pregnant. Nilikosana na yeye juzi kwa sababu anataka kutoa mimba na mimi nimemkataza. Kwa sasa mimi niko Bungoma na yeye ako Malaba. We ni vijana wadogo eh?
Mm. Yes.
Sasa unajua mambo ya kutoa mimba hiyo ni hatia na hiyo ni mambo ambayo labda inafaa kushughulikiwa kwingine, lakini wacha tusikie kijana anasemaje na tuone vile tunamsaidia.
Atia.
Na ngojea kompyuta yangu iweze kufungua, okay, ili tuweze kumpigia Eric. Kwa hivyo Eric, naomba ushike simu yetu, tunakupigia kutoka Radio Jambo. Ni vile simu yangu ina delay kidogo, kwa hivyo nangojea ngojea iweze kurejea ili tuweze kumpigia. Dakika moja tu. Nikana kwamba kuna delay. Unajua juzi Safaricom walitangaza kwamba kuna fiber ambayo ilikuwa imekatwa kule Indian Ocean na inaleta shida ya internet, inakuwa slow kiasi, lakini naona imerejea rejea, wameshatangaza kwamba imerekebishwa.
Yes.
Kwa hivyo mambo huenda sasa hivi imekuwa shwari. Kwa hivyo ikiwa unapitia masaibu ya internet, walikuwa wametangaza kwamba tayari wameweza kurekebisha haya. Kwa hivyo nampigia Eric. Eric, naomba uweze kushika simu yetu na kupigia kutoka hapa Radio Jambo ili tuweze kusikia masaibu yako na pia tuone vile tunakusaidia. Hii simu ni slow nakwambia.
Mm.
Unajua inatumia mtandao hii. Kwa hivyo
Umesema amesharekebisha.
hiyo ni Safaricom, sio sisi.
By the pound key.
Sisi hapa hatujui tunatumia gani.
Mm. Mm.
Safaricom ndio walisema wamesharekebisha yao.
Okay.
Hii yetu sijui tunatumia gani, na ndio nasema iko slow kiasi.
Password incorrect. Please enter your password followed by the pound key.
Okay, itabidi nibonyeze tena.
Please enter your password followed.
Nafikiri sasa imebafa, sasa iko sawa.
Thank you.
Haya, tunamtafuta Eric na tume kwamba yuko tayari kuweza kupatanishwa. Kwa hivyo naomba Eric tafadhali, shika simu yetu.
All circuits.
Halo Eric. Halo Eric, unanipata? Eric, unanipata?
Nakupata vizuri.
Hebu zima radio tafadhali, zima radio tafadhali. Zima radio, zima radio, zima zima.
Nimezima.
Umezima?
Yeah.
Okay, kwa sababu hatuna muda, hebu tuambie huyu mpenzi wako shida yake nini? Anasema anataka kutoa mimba kwa nini?
Ati jueni mwanafunzi na niliambie haina haja utoe kwa sababu maybe ni hiyo tu moja.
Yeye ni mwanafunzi.
Eh,
Na wewe kwa nini ulikuwa unapachika mimba mwanafunzi?
nilimpachika si kipenda kwangu, ni kibahati mbaya, shetani tu aliingilia katikati.
Shetani gani? Shetani gani? Eric. Shetani gani anakuingia kwa kupachika mtoto wenyewe mimba?
Tunajua hiyo process ya sex sasa, tunajua kuna venye unaweza feel vizuri hadi ukasahau.
Wacha mchezo bwana. Sasa ulikuwa unataka tukusaidia namna gani?
Mnisaidie tu asije akatoa.
Wewe umemaliza shule?
Nimemaliza shule.
Unafanya nini?
Sasa niko hustling tu.
Hustling. Uko tayari kushughulikia huyu mtoto?
Kabisa.
Uko tayari kumshughulikia mtoto na pesa gani? Na unasema wewe ni hustling tu.
Niko napata mshahara kama 6,000.
Unapata mshahara. Okay, na huyu mpenzi wako yuko wapi sasa hivi?
Ako Malaba.
Wewe unaongea na yeye?
Tangu hiyo siku siku tatu imeisha sijaongea na yeye.
Ako na wazazi?
Aliniambia tu hivyo na akanikatia simu.
Ako huko Malaba, ako kwa nani?
Ako kwao.
Ako kwao, kwa hivyo ako na wazazi.
Mm.
Okay, na umemuuliza kama anaweza shauriana na wazazi kuhusu hali yake ama wazazi wake wanajua ana mimba?
Wazazi wake waliambia asitoe.
Okay, na wewe mwenyewe umetembea huko kwao?
Ah, bado.
Wewe ulimpachika tu mimba, umekaa hapo, wewe kumshauri tu.
Mimi naweza kumshauri kwa sababu you never know what comes next. Kwa sababu anaweza akatoa, maybe akufe, mimi nipoteze watu wawili.
Na wewe mwenyewe mbona haujaenda kwao hata labda kujitambulisha na uweze kueleza ni kwa nini umepachika mtoto wenyewe mimba baba baada ya shule?
Ndio hii mwezi nilitaka niende.
Unaenda lini?
Nienda tarehe kama tarehe 4.
Tarehe 4. Haya, shikilia hapo kidogo, wacha nimtafute tafadhali. Usiwashe redio tafadhali, eh?
Sawa.
Umesikia vile anasema vijana wa siku hizi.
Vijana.
Haya, wacha tumtafute huyu mwanadada kwa sababu najua hakuna muda wa kupiga breki. Wacha tumtafute moja kwa moja kwa sababu naona namba yake pale 07 Lakini ikiwa yuko kwa wazazi wake na wazazi pia tayari wamemshauri, dhani kama ipo haja huyu jamaa kuweza kufuatilia.
Please enter your password. Follow.
The moment umesikia msichana yuko shule, hata kama amefikisha miaka 18,
Thank you.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa
wewe kama kijana unafaa kuheshimu huyo mtoto aweze kumaliza shule. Hati ingawa miaka 18 kuendelea huwa kisheria wako na uhuru wa kuweza kujihusisha na haya mambo ya dunia, lakini wewe kama kijana unafaa kuheshimu kwamba huyu ni mtoto ambaye bado yuko shule. Mngojee ngojee amalize shule, haraka ni ya nini? Haraka ni ya nini vijana? Hebu nimtafute tena, lakini simu yake ni kama imezimwa kwa sababu vile inalia ni kama.
Please enter your password. Thank you.
Okay, najaribu mara nyingine tena kupata huyu mwanadada ambaye anaitwa Lizzy.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hiyo simu imezimwa.
Aiwe pati.
Samahani, mteja wa
Hiyo ni simu ambayo imezimwa. Bwana unaitwa nani? Bwana Eric.
Eric.
Yes.
Hiyo simu imezimwa.
Sasa tutafanyaje? Kwa sababu ya tangu anizimie mpaka leo.
Kwa hivyo umetutumia namba ukijua kwamba ilikuwa imezimwa.
Hapana, kwa sababu maybe ameniblock na namba zingine huwa inaingia.
Okay, umejaribu kumpigia na namba nyingine ikaingia.
Ikaingia, lakini venye alisikia tu sauti yangu akakata.
Na wewe ulimfanyia nini?
Hakuna kibaya kenye nilimfanyia kwa sababu mimi wakati alikuwa ananiambia niende naye hospitali tutoe mimba, mimi nampeleka hivi hivi taki. Sasa hiyo ni kama hiyo imefanya akanikasirikia zaidi.
Alikuwa anataka wewe umpeleke hospitalini mtoe mimba. Okay, lakini wewe unajua pia hiyo ni hatia, eh?
Ni hatia najua.
Okay, lakini kile ambacho inanishangaza na bwana Eric, unafaa kuelewa hii. Wewe ni kijana mdogo sana. Una miaka 22, eh?
Yeah.
Okay, haraka gani ulikuwa nao ya kupata mtoto na mwanadada ambaye bado ako shule? Si ungengojea amalize shule?
Kumaliza atamaliza tu, lakini hii maisha ya saa hii ukiangalia mafuriko inaua watu, mtoto mdogo anakufa. Sasa afadhali mimi ni kama nikufa, naona picha yangu mbele hapo kuna kijana kangu ama kasichana kangu.
Kwa hivyo wewe unaona unaweza kufa mapema, kwa hivyo ulikuwa unataka uache mtoto.
Exactly, at least uone kweli umeachia mama yako au umeachia nini property yako, umeachia na mtu.
Sasa wewe kijana wa miaka 22, ni nini hiyo unahofia kwamba uende kakuua? Miaka 22. Na wewe si mgonjwa?
Wewe unajua cha Mungu haujui. Si najua tu cha kukula na kulala na kuamka, lakini ya Mungu usiku haujui. Sasa hiyo ndio nilikuwa naonea.
Ndio ilikufanya uharakishe kupata mtoto.
Lakini sio ati nilikuwa nimetaka, Nilikuwa nataka nipate mtoto, nilikuwa nataka nipate mtoto kama amaliza shule, lakini by accidentally hiyo mashetani ni sielewi aje, lakini venye iko ndio imekuwa, lakini yeye ana insist kutoa. Sasa sijui mtani advice aje, atoe ama abakie naye.
Sasa tuweze kuadvise kwamba uambie mpenzi wako atoe mimba, lakini sisi tunaweza kuadvise tu uache ujinga bwana Eric, eh? Hiyo ndio advice ambayo tunaweza kupatia, kwa sababu hata vile unaongea casually, ni kama ni kitu ya kawaida, ni kama kitu ambayo unafurahia, ni kama kitu ambayo unaona tu ni jambo ambalo hata haina uzito wowote, eh? Umepachika mtoto wenyewe mimba, mtoto mdogo, eh? Ambaye sasa hivi anahangaika, eh? Alafu sasa unasema ati oh, unajua mafuriko inaweza nichukua, eh? Ati nione picha yangu mtu ati angalau nibakishe mtoto. Sasa hiyo ni mambo gani unatuambia? Ati oh, sijui ilikuwa ni bahati mbaya, sijui utamu, sijui nini. Hiyo ni mambo gani unatuambia bwana Eric? Hadi sasa tukuadvise kama atoe asitoe. Sasa sisi tunaweza kuadvise ufanye uhalifu, eh? Eric. Eric Boyo, umeenda wapi? Eric
Kwani ameenda wapi Eric?
amepotea. Amepotea bwana. Ameingia mitini.
I say,
Ameingia mitini. Unajua hawa watu wanafikiri hii kazi ni mchezo, wanakuja tu hapa ati sasa ni advice.
eh?
Nimeshapatia mtoto wenyewe mimba, ati sasa ni advice. Na hii rika yetu sasa tunakaa tuna advice mtu amepachika mtoto wenyewe mimba.
I say.
Bure kabisa.